Baba yangu alipoingia akashtuka sana kumuona mama yangu pale chini. Akaniuliza, vipi, imekuwaje? Nikamwambia nilikuwa nazungumza naye hapa, ghafla akaanguka chini. Baba yangu akauliza shida nini? Kisha akainama pale chini akawa anamtikisa mama kumwamsha, lakini mama akawa haamki. Baba akamshika kusikiliza mapigo ya moyo, kisha akasema itabidi tumpeleke hospitali. Akaita kijana wa bustani pale nyumbani, akaja, wakasaidiana kumuinua mama, tukampakiza kwenye gari tukampeleka hospitali. Mama akawekwa kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura, akawa anapatiwa matibabu ya dharura, huku mimi na baba tukiwa tumekaa kwenye benchi tukisubiri mama akiendelea kupewa matibabu. Baba yangu akaniuliza, umesema mama yako alianguka ghafla tu? Nikamwambia ndiyo. Akaniuliza, katika mazungumzo yenu hakuna jambo lolote la mshtuko mlilozungumza? Nikamwambia hapana, yalikuwa ni mazungumzo ya kawaida tu. Kama ni kuhusu mshtuko, nakumbuka alipokea taarifa za msiba wa Uncle K, alipigiwa simu, lakini hakushtuka sana, ilikuwa kawaida tu. Baba yangu akasema sawa, kisha akainuka kutoka kwenye benchi tulilokuwa tumekaa, akawa anapiga hatua kwenye korido pale hospitalini, huku anachezea simu yake kama anayebonyeza bonyeza vile. Mimi nikawa namuangalia baba yangu simmalizi, huku swali kubwa kichwani mwangu likiwa ni kwa nini mama yangu amepoteza fahamu baada tu ya kuiona tatuu ya kidole gumba kwenye titi langu la kushoto. Nikajiambia kwa vyovyote mama yangu atakuwa anajua kitu kuhusu hii tatuu, mbona ameshtuka sana mpaka akapoteza fahamu. Nikajiambia kuna taarifa mama alinificha pale aliposema ndiyo maana sio bure, na nilipomuuliza sio bure nini hakunijibu. Nikajiuliza sasa, kama mama anajua kuhusu hii tatuu, bila shaka anajua ni jinsi gani baba yangu ameshiriki kwenye tukio la tarehe 8 mwezi wa 4 miaka 10 iliyopita. Nikawa namwangalia tu baba yangu anavyopiga piga hatua pale koridoni huku akichezea simu yake. Nikajiambia, hivi kweli baba yangu anaweza kuwa amehusika katika kubakwa kwangu? Nikajiambia, lakini kama jina lake ndiyo jina la mtu wa 7 kati ya watu waliolala pale Landvest Hotel siku ile ya tukio, kuna uwezekano akawa amehusika. Nikajiambia, lakini kama ni yeye ndiye aliyelipia vyumba vyote 7, bila ya shaka anahusika moja kwa moja kwenye lile tukio. Nikajiambia, Mungu wangu, sijui atakuwa anahusikaje. E Mungu, epushia mbali baba yangu asiwe ndiyo mbakaji. Basi nikatafakari na kujiuliza mambo mengi sana, mpaka mlango ukafunguliwa kutoka katika kile chumba cha dharura. Akatoka daktari. Alipotoka, mimi na baba yangu tukapiga hatua haraka haraka kumsogelea. Tulipomfikia daktari akasema, mgonjwa wenu anaendelea vizuri, ni presha tu, alipata mshtuko. Inavyoonekana alipata taarifa zilizomshtua na ndio zikapelekea kupoteza fahamu, lakini msijali, atakaa sawa. Inaweza kuchukua kati ya masaa 24 mpaka 48 ndio arudi kwenye hali yake ya fahamu. Basi daktari akatupa moyo pale kuwa kila kitu kitakwenda sawa, kisha akatuaga akaondoka zake. Alipoondoka baba yangu akaniambia, sitaki kuamini kama mama yako amepata mshtuko wa taarifa za msiba wa K ndio ukampelekea haya yote. Nikamwambia sijui, hapakuwa na jambo la kumshtua, labda kama alikuwa analiwaza mwenyewe tu kichwani mwake, lakini maongezi yetu yalikuwa ya kawaida kabisa. Baba yangu akaniuliza yalikuwa yanahusiana na nini. Nikasita kidogo, sababu sikuwa na majibu ya pale pale na sikutegemea kama baba angeniuliza swali lile. Nikamwambia tulikuwa tunazungumza masuala ya ndoa. Baba akaniambia masuala ya ndoa? Masuala gani ya ndoa? Nikamwambia tulikuwa tunazungumza kuhusu swala la kutodumu kwa ndoa za vijana wengi wa siku hizi. Baba yangu akaniambia kwa hali ya mama yako inabidi ukajiandae, umuombe ruhusa mume wako uje kulala naye hapa hospitali. Nikamwambia baba sawa. Basi mimi na baba wote tukaondoka pale hospitali. Mimi moja kwa moja nikarudi nyumbani kwangu. Nilipofika mume wangu alikuwa bado hajarudi kutoka kazini. Nikatoa simu ili kumpigia kumjulisha hali ya mama. Mume wangu akaniambia nimsubiri, muda si mrefu atakuwa amefika pale nyumbani. Kweli, baada ya muda mfupi mume wangu akawasili pale nyumbani. Nikamweleza kuhusu afya ya mama, akasikitishwa sana na taarifa ile. Kisha akaniambia nijiandae, atanirudisha hospitali. Nikamwambia sawa. Basi nikafanya maandalizi, tukala chakula cha jioni, kisha nikatoka na mume wangu kuelekea hospitali. Tulipofika nikawa nipo na mume wangu, tukapiga hatua tukaingia ndani ya chumba alicholazwa mama. Tukamwangalia anavyoendelea. Alikuwa amelala tu huku amewekewa drip na baadhi ya vifaa kwenye mabega na kifuani. Mume wangu akaniuliza mama alipata mshtuko gani mpaka akafikia hii hali. Nikamwambia tulikuwa tukifanya mazungumzo ya kawaida tu, ghafla nikashangaa ameanguka na kupoteza fahamu. Mume wangu akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia kwa hali yake sio rahisi kuwa alianguka tu bila mshtuko, na kama itakuwa hivyo basi ilitakiwa apate stroke, lakini naona hakuna sehemu ya mwili wake iliyoathiriwa na stroke, kwa hiyo lazima kuna kitu kilimshtua. Mume wangu akaniuliza, una uhakika mazungumzo yenu yalikuwa ya kawaida tu? Nikamwambia ndiyo, mazungumzo yalikuwa ya kawaida kabisa. Mume wangu akamsogelea mama yangu pale kitandani, kisha akainua mkono wake kumfumbua jicho kama vile anaangalia kitu kwenye mboni ya jicho la mama yangu. Akaangalia kwa sekunde kadhaa, akasema okay, atakaa sawa, hakuna madhara yoyote makubwa. Nikamwambia ni jambo la kumshukuru Mungu kama itakuwa hivyo. Mume wangu akaniambia kabisa, Mungu ashukuriwe. Wote tukakaa kimya, mimi kimya, mume wangu kimya. Baada kama ya nusu dakika, mume wangu akaniambia, sasa mimi acha niende nikapumzike, ili pakikucha nitoke mapema sana nikufuate, nikurudishe nyumbani, halafu ndiyo niondoke niende kazini. Nikamwambia sawa, itakuwa vizuri. Basi mume wangu akanisogelea, akanikumbatia, akanibusu mdomoni, akaniambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa, mama atakaa sawa. Nikamwambia sawa, tuombe Mungu iwe hivyo. Akaniambia itakuwa hivyo, usijali. Basi akanikumbatia tena, akaniambia good night. Nikamwambia good night to you too darling. Mume wangu akapiga hatua na kuondoka. Nikabaki peke yangu mule ndani ya kile chumba alicholazwa mama yangu. Nikawa namwangalia mama yangu alivyolala pale kitandani. Nikajiambia mama yangu akiamka tu, cha kwanza nitakachomuuliza ni kuhusiana na hii tatuu niliyonayo kwenye titi langu la kushoto, ili nijue kwa nini alianguka na kuzimia baada tu ya kuiona hii tatuu. Anaijua, na kama anaijua, anaijua vipi? Nikajiambia mama yangu atanisaidia sana kuupata ukweli. Kama atakuwa anajua kuhusu tatuu, ni rahisi kujua kuhusu mbakaji. Wakati naendelea kutafakari na kujiuliza, ghafla simu yangu ikaita. Kuiangalia ni Joyce. Nikapokea. Nilipopokea Joyce akaniambia, uko wapi? Tunatakiwa kukutana muda huu ili tuzungumze, ni dharura. Nikamwambia muda huu sidhani, nipo hospitali, mama yangu amelazwa, anaumwa, ameanguka ghafla. Joyce kwa mshtuko akaniuliza ilikuwaje akaanguka? Du, poleni sana. Nikamwambia asante. Alianguka baada ya kuiona tatuu yangu ya kidole gumba. Niliamua kumuonyesha mama tatuu yangu na kumuuliza kama anaijua. Hakunijibu chochote. Alianguka kwa mshtuko na kupoteza fahamu. Joyce akaniambia, du, mbona hili swala linachanganya. Kisha akaniambia kuna jambo la dharura kuhusu hili swala tunalolifuatilia. Sasa inabidi tukutane tena, tukutane muda huu. Nikamwambia muda huu labda kama tutakutania hapa hospitali, hapa nje hapa. Kinyume na hapo sitoweza. Joyce akasema hakuna shida, ngoja nimjulishe Jamila ili tuje kukutana hapo. Nikamwambia sawa. Basi Joyce akakata simu. Alipokata nikajiuliza saa 3 hii usiku ni dharura gani hiyo ambayo imempelekea Joyce Aone kuna haja ya kukutana usiku huu tena hapa hapa hospitali. Nikajiuliza au kuna taarifa za mbakaji amezipata. Nikajiambia kwa kuwa watakuja hapa, basi majibu ya maswali yote ninayojiuliza nitayapata, nitajua tu ni dharura gani hiyo. Basi nikawa nimekaa mule kwenye kile chumba alicholazwa mama. Nikawa nimeshika simu na peruzi peruzi mitandaoni. Baada ya muda ukaingia ujumbe mfupi kwenye simu yangu. Ulikuwa ukitoka kwa Joyce. Ulikuwa ni ujumbe unaosomeka, njoo kwenye parking kuu ya hospitali. Hapa getini, tumepaki hapa. Njoo, tutazungumzia kwenye gari. Basi nikainuka nikatoka, nikapiga hatua kuelekea kwenye parking kuu kama ile message ilivyonielekeza. Kufika nikaiona gari ya Joyce. Nikapiga hatua nikaisogelea gari, nikafungua mlango nikaingia kwenye gari. Nilipoingia ndani ya gari, Joyce akasema mazungumzo yetu tunatakiwa tuyafanye haraka haraka kwa sababu sio salama sana sisi sote watatu kuwa pamoja kwa muda ule. Nikamwambia sawa, na wasikiliza. Joyce akasema nilirudi kuzungumza na afisa polisi. Akaniambia alishtuka sana kuiona ile tattoo. Hakutegemea kama kuna mtu mwenye ile tattoo ambaye yupo hai mpaka sasa, kinyume na Sheikh Nurdin pamoja na mchungaji. Hao ndio watu pekee ambao yeye anaamini kuwa wapo hai na wana tattoo ile ya kidole gumba. Anafahamu kuwa kuna watu wengine, lakini alielezwa kuwa wote walishafariki. Yule afisa wa jeshi la polisi akainua nguo mkono wake wa kushoto usawa wa bega, akanionyesha tatuu ya kidole gumba iliyochorwa kwenye bega lake. Akaniambia yeye alibakwa siku ile ya tukio na alihangaika sana kumtafuta aliyembaka kwa miaka yote hiyo. Hakukata tamaa, amekuwa akiendelea kufuatilia ili kumjua aliyembaka, na mpaka sasa amefikia hatua nzuri sana. Hatua aliyofikia ni kuwafahamu watu watatu ambao anahisi mmoja kati ya watu hawa au wote watatu ndio wabakaji. Nilimuuliza kwa shauku kubwa sana, hao watu ni kina nani? Akanitajia majina ya hawa watu. Mimi nikamuuliza Joyce kwa shauku, ni kina nani hao watu? Joyce akaniambia amenitajia hayo majina hao watu. Kabla Joyce hajataja yale majina, Jamila akamkatisha akasema, mimi pia Sheikh Nurdin Chombo alinieleza kuhusu jina la mtu mmoja ambaye anaamini huyo ndiye anayehusika kwa 100% kwenye tukio lililotokea usiku ule wa tarehe 8 mwezi wa 4. Kwa shauku nikamuuliza Jamila, nani? Jamila akaniambia hakunitajia jina. Aliniambia yupo katika hatua za mwisho kabisa za kumthibitisha. Aliniomba kesho nikutane naye, atakuwa ameshapata uhakika wa hili jina. Ameniambia jina analijua, ila hawezi kunitajia mpaka athibitishe jambo ili kuwa na uhakika zaidi kuwa jina analolijua ndilo jina halisi la huyo mtu na ndiyo jina analofahamika nalo. Kwa hiyo kwa kuwa kesho sio mbali, mimi nadhani tuombe uhai. Nikamgeukia Joyce baada ya Jamila kumaliza kuzungumza maneno yale. Nikamuuliza Joyce, majina matatu uliotajiwa na afisa wa jeshi la polisi ni yapi? Joyce akasema afisa wa jeshi la polisi alinitajia jina la mchungaji. Akaniambia kwa asilimia zaidi ya 90 anaamini kuwa mchungaji ndio aliyehusika kwenye tukio la ubakaji usiku ule, na anaamini hivyo kwa sababu mchungaji siku ile ya tukio asubuhi yake alionekana pale hotelini akiondoka akiwa anatembea kawaida kabisa, kana kwamba hakuna kilichotokea, kitu ambacho kwa mwanaume aliyebakwa na ambaye hakuwahi kufanyiwa kitendo kama kile cha kuingiliwa kinyume na maumbile yake, isingekuwa rahisi kwake kutembea kawaida tu.
bila kuonyesha dalili zozote za kuwa na maumivu katika sehemu zake alizobakwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana mchungaji hakubakwa siku ile, na badala yake yeye ndiye alikuwa mbakaji. Joyce akasema afisa wa polisi alinitajia pia jina la pili. Nikamuuliza jina gani? Joyce akasema najua itakuumiza, lakini alitaja jina la baba yako mzazi, Sova Patrick Sova. Alipotaja jina la baba yako alisema kuna asilimia zaidi ya 90 pia kuwa baba yako ni mbakaji. Alisema kwa sababu yeye ndiye alilipia vyumba vyote tulivyolala mule Landvest Hotel. Hakuna maana mtu kulipia vyumba vyote vile ambavyo vimetumika kwenye uhalifu, halafu huyu aliyelipia asiwe muhalifu. Hiyo haiwezekani. Joyce akakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Sote tukawa kimya. Moyoni mwangu nikasema, e Mungu, epushia mbali baba yangu asiwe ndiyo mtu aliyenibaka. Joyce akasema afisa wa jeshi la polisi aliniambia mtu wa tatu hamjui kwa jina, lakini anahisi ni mtu ambaye ana ukaribu sana na baba yako Sova Patrick Sova, kwa sababu asubuhi ya siku iliyofuata baada ya siku ya tukio, baada ya usiku wa tukio pale Landvest Hotel, Sova Patrick Sova alionekana akitoka pale Landvest Hotel akiwa na mtu ambaye inavyoonekana hakulala katika chumba chochote kati ya vile vyumba 7 tulivyolala pale Landvest Hotel. Wote tukabaki kimya. Nikajiuliza, ina maana kuna mtu mwingine wa 8? Nikajiuliza atakuwa ni nani huyu? Jamila akasema ina maana kuna mtu mwingine wa 8 kinyume na watu 7 tuliolala pale Landvest Hotel usiku ule wa tukio. Nikamwambia Jamila, sasa hapa tuna watu wawili ambao ndio wanashukiwa, huyu watatu atakuwa nani? Mbona kama tunauona mwanga halafu tunarudishwa nyuma? Mbona kama itakuwa ngumu sana kumpata mbakaji? Jamila akasema, unajua mpaka mama yako ameanguka na kuzimia baada ya kuiona tatuu ya kidole gumba, bila shaka kuna kitu anajua kuhusu hili tukio au kuhusu tatuu ya kidole gumba. Nikamwambia ndio, na hapa ninachofanya ni kusubiri mama aamke. Atakapoamka tu, hilo ndilo litakuwa jambo la kwanza kabisa kufuatilia kutoka kwake. Joyce akasema, sikieni, hili jambo halitakiwi kuwa la muda mrefu tena. Wabakaji wameshajua kuwa tunafuatilia na hatupo mbali na kuupata ukweli. Kwa hiyo tunaweza tukadhurika. Sio rahisi hawa wabakaji kuwa wametulia tu na watatuacha tuendelee kufuatilia tu. Tutadhurika. Hata afisa wa jeshi la polisi ndiyo maana amenikanya kuwa natakiwa kuwa makini sana ninapolifuatilia hili jambo, vinginevyo naweza kudhurika. Jamila akasema, mimi pia Sheikh Chombo amenikanya sana, kama sina sababu ya msingi niachane na hili jambo, vinginevyo naweza kudhurika. Joyce akasema, sikilizeni, unahitajika umakini mkubwa sana kuanzia hapa tulipofikia kuelekea katika ukweli na kumjua mbakaji. Mimi nashauri wakati tunamsubiri mama yako apate fahamu, inabidi tutumie njia nyingine pia ya kuujua ukweli. Mimi na Jamila tukamuuliza Joyce njia gani? Joyce akasema Jamila ana mtoto ambaye alipewa ujauzito na mbakaji. Kama nakumbuka vizuri, Jamila ulisema tutampima mwanao DNA na watu wote tunaowashuku kuwa wanaweza kuwa wabakaji. Mimi ninaye daktari mzuri sana ninayefahamiana naye anayeweza kutufanyia hiyo kazi. Hawa watu wawili ambao ndio wana asilimia nyingi zaidi za kuwa wabakaji, inabidi tuwapime DNA na mtoto wa Jamila. Tunaweza kupata ukweli. Atakayegundulika kama ndiye baba mzazi wa mtoto, moja kwa moja huyo ndiye mbakaji wetu tunayemtafuta. Jamila akasema wazo zuri sana. Mimi nikawaambia bila shaka kwenye DNA kuna vitu vitahitajika kutoka kwa hawa watu.
Tutatakiwa tuwe navyo ili tuvikabidhi kwa daktari ndio aweze kufanya vipimo vya DNA. Sasa hivyo vitu tutavipataje? Joyce akasema, sikiliza, kinachohitajika ni nywele au mate. Hivi ndio vitu vyepesi zaidi tunavyoweza vipata na tukavipeleka kwa ajili ya vipimo vya DNA. Nikawaambia mate ya baba yangu au nywele zake na mate ya mchungaji au nywele zake. Joyce na Jamila wakasema ndio. Nikasema naweza kuvipata. Joyce akaniuliza, una uhakika unaweza kuvipata? Nikamwambia ndio, hivi naweza kuvipata. Nikitulia naweza kuvipata bila shida yoyote. Joyce akasema tungeweza kupata na jina la huyo mwingine ingekuwa vizuri sana, tungefanya DNA kwa wote. Jamila akasema kwa kuwa Sheikh hajapata bado jina la huyo mtu wake na afisa wa jeshi la polisi hajapata pia jina la huyo mtu wa tatu, basi tuwafanyie hawa hawa kwanza. Tukipata hilo jina jingine tutafanya na hilo. Nikamwambia sawa, ngoja nifanye jitihada nitafute hivi vitu kutoka kwa hawa watu wawili, nywele na mate kutoka kwa baba yangu na kutoka kwa mchungaji. Chochote nitakachopata nitavileta kwako Joyce ili vipimo vya DNA vikafanyike. Joyce na Jamila wakasema sawa. Basi tukakubaliana vile, tukaagana. Mimi nikafungua mlango wa gari ya Joyce, nikashuka, nikapiga hatua kurudi katika chumba alicholazwa mama yangu. Wakati napiga hatua kama 6 hivi, nikasikia sauti ya Joyce ikiita jina langu. Nikageuka. Joyce alikuwa ametoa kichwa kwenye dirisha, akaniita njoo. Nikageuka nikapiga hatua kurudi kwenye gari. Nilipofika kwenye gari, Jamila akasema Sheikh Chombo amenitumia message ya jina la mtu wake ambaye anaamini kwa 100% ndiyo mbakaji. Kwa shauku nikamuuliza anaitwa nani? Joyce akajibu, najua hutoamini, ni jina la mume wako Steven Gundes.